Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchangia mpango huu wa bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu kama ifuatavyo. Mheshimiwa, mimi nazungumzia swala la elimu, elimu ya msingi na elimu ya sekondari pamoja na vyuo. Mheshimiwa, mwaka 2016 serikali ilianza mpango wa kusomesha watoto bure katika shule za msingi na shule za sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne O level. Mpango huu wa serikali uliungwa mkono sana na ukafurahiwa na wananchi kila kona ya nchi hii. Watoto waliokuwa wanakwenda kuchunga ndege katika mashamba ya mpunga, wanachunga ng'ombe, wote walipelekwa madarasani. Sasa hivi ni mwaka 2021, watoto hawa ambao walianza kusoma elimu bure wanakadiriwa kufikia milioni 2, na mwaka kesho watafanya mtihani wa darasa la 7. Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema serikali ina mpango wa kujenga shule 1000 mpya za sekondari. Upungufu unaoona kwa idadi hii kubwa ya wanafunzi takribani milioni 2, hata kama wanafunzi hawa watafaulu kwa 80%, inaonekana mpango huu wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa madarasa kujenga shule 1000 bado ni mdogo sana. Mimi napiga hizi hesabu naona hapa kuna upungufu karibu wa madarasa 103,000. Sasa kama kuna madarasa 103,000 mnajenga, mnakuja na mpango wa kujenga shule 1000 mpya, hawa watoto watasomea chini ya mti? Na bahati mbaya sana watoto hawa, nachotaka kuambia Mheshimiwa Naibu Spika, ni wajukuu wa Mheshimiwa hayati marehemu John Pombe Magufuli, kwa sababu ndio walioleta mpango huu wa kusoma bure na wameupokea. Watoto walikwenda darasani na sasa hivi wanasoma, sio mchezo. Na baadaye tutatengeneza tension kubwa sana hapa ya nchi, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ataanza kuzuia watu wasiende likizo, wasiende wapi. Sasa hii ni hatari, na hili jambo inaonekana kama anaachiwa Waziri Mkuu peke yake, wakati hili ni janga la nchi. Naomba sana mpango huu wa bajeti kwa haya madarasa 1000 wabunge myakatae. Na nyinyi wabunge, shauri yenu, mwaka kesho watoto watakuja kwenye majumba yenu. Hakuna mbunge atakaye kuwa salama. Haya madarasa, hizi shule ni chache. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Serikali za Mitaa na manaibu, tafadhalini sana rudini mkaandae mpango mwingine mpya mje nao hapa, isipokuwa hali itakuwa tete hapa. Na hakuna kitu kibaya kama waziri mkuu bajeti yake watu wakang'ang'ania shilingi. Hii itakuwa ni hatari sana katika nchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuheshimu sana katika jambo hili, lakini wasaidizi wako ulionao naona wanataka kutengenezea bomu. Haya madarasa ni madogo, na mimi kwangu tu peke yangu tu mimi nahitaji shule mpya kwenye jimbo la Sengerema, nahitaji shule mpya 30, na nchi hii ina majimbo zaidi ya majimbo 170 na kitu, itakuwaje? Karibu 200. Sasa hii ni hatari Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini katika hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naangalia hapa kuna swala la walimu. Walimu tulionao sisi hapa, walimu wa shule za msingi na sekondari katika nchi hii wako 261,000 kama na 253. Walimu wa shule za msingi wako 175,800. Walimu wa sekondari wako 85,000. Upungufu walimu 40,000. Kwenye mpango wako Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, ajira zinazoonekana hapa ni chache, na hawa wanafunzi 40,000 wamewekeza, serikali iliwekeza, imewasomesha hawa wanafunzi kwa pesa za mikopo. Leo hawa walimu wako mitaani, alafu nyinyi mna upungufu wa walimu 40,000, hamtoi ajira.
Mwaka kesho ni janga la kitaifa. Jamani, bajeti yetu hii ya ofisi ya waziri mkuu, msimfedheshe waziri mkuu, waziri wa fedha, waziri wa kazi, liangalieni hili swala kabisa. Waziri wa elimu, liangalieni hili swala, kwa sababu huko shuleni sisi ndio tunajua shule moja unakuta ina walimu 16, wanafunzi 1000 na alafu leo mwaka kesho darasa moja, kwa mfano mimi na shule za msingi, shule moja ya msingi Mnadani wanafunzi 500 darasa la 6. Sasa kwa shule nilizonazo mimi tu peke yake kwa Sengerema mjini wanafunzi watakaofanya mtihani zaidi ya wanafunzi 7,000. Sasa hii si ni hatari? Tutawapeleka wapi hao wanafunzi? Na hii wabunge sisi tunakuja, sijui bwana mwaka kesho itakuwaje. Kila atakayekuwa anaingia humu anameza dawa za ugonjwa wa moyo. Hatari itakuwepo kubwa sana mwaka kesho. Tunaiomba serikali katika jambo hili ilitilie mkazo wa hali ya juu sana. Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Tabasamu, hilo la ugonjwa wa moyo kila anayeingia humu ndani ni unabii au ni kitu gani?
hali itakavyokuwa, kwa sababu ninachotaka kukuambia sasa hivi tu bado tuna maboma sisi kule. Kwa mfano mimi na ujenzi wa sekondari 15 ambazo hazijakamilika, bado naangalia hii hesabu. Jana mimi nilikuwa naangalia hii hesabu, mimi mwenyewe nikawa naogopa. Hawa nilionao sasa hivi 7,000 sijamaliza kuwapeleka sekondari. Mwaka kesho kuna bomu jingine linakuja, na mwaka huu bado wanakuja hawa watu. Sasa najiuliza,
Sawa, sasa kuhusu ugonjwa wa wabunge, hilo hata wewe fanya mazoezi usije nao humu ndani. Wabunge hawa wa Mheshimiwa Spika Ndugai watarudi wazima kabisa humu ndani.
lakini nachotaka kukuambia Naibu Spika, mimi niko serious katika jambo hili. Nachotaka kuambieni, hamwezi kusomesha watoto. Futeni basi, mimi nafikiri huu mtaala wa elimu nani ya ualimu, mtaala wa ualimu muufute katika vyuo vikuu, kwa sababu mnawapeleka watu wanakwenda kusomea ualimu, una upungufu wa walimu, hamtaki kuajiri, wako mtaani. Inakuwaje? Mnafikiri hawa wazazi ambao watoto wao wamekwenda kusomea ualimu na wako nyumbani hawa watoto, mnategemea nini hawa vijana wetu? Itakuwaje? Upungufu tunao, lakini katika upungufu tulionao wa walimu hamtaki kuajiri, mnakuja na ajira 6,000. Sasa hii mimi nashindwa kuelewa katika hili jambo. Jamani, tuendeni mbele ya safari, lakini mjue kwamba tunakwenda kufanya kampeni 2025 na kampeni tuanze sasa hivi. Na nafikiri hapa Naibu Spika, we kama unisikilize, ananisikiliza Samia. Samia ndo atajua hao 40,000 hao upungufu utakuwaje.
Mheshimiwa Tabasamu, hebu tuelewane kidogo.
Ndio.
Hebu kaa kidogo nikueleweshe.
Sasa hii inakuwa hatari.
Wewe changia hoja, hakuna mtu anayehitaji kutishwa. Hayupo. Mara useme watu hawatarudi, mara watu watarudi na pressure. We changia tu hoja yako umalize.
Dakika zangu umezilinda hizo, manake tayari umeshanipotezea moja hiyo.
Mheshimiwa Tabasamu, inabidi kupeleke darasani.
Asante.
Usiwe unabishana na kiti.
Sibishani nili.
Usibishane na mimi pia, sipangiwi muda wa kuzungumza humu ndani. Unayepangiwa ni wewe. Mimi sipangiwi. Malizia mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, tuna upungufu wa walimu 40,000. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, utaangalia katika bajeti yako uone namna gani tutafanya ili tuondoe hili tatizo kwa wananchi wetu. Jingine ni swala la maboma. Maboma, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yako maboma yaliyojengwa kwa ajili ya madarasa, yako maboma yaliyojengwa kwa ajili ya nyumba za walimu, lakini yako maboma yaliyojengwa kwa ajili ya zahanati na yako maboma yaliyojengwa katika vituo vya afya. Ushauri wangu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba uunde kikosi kazi kipite nchi nzima, kitakuletea taarifa iliyo sahihi, kwa sababu kuna taarifa zingine zinafichwa kwa ajili ya usalama wa hawa wakuu wetu walioko kule. Wanaogopa kusema maboma yaliyopo kwa sababu wanaonekana tayari pesa zinazokusanywa katika halmashauri zetu zinatumika vibaya. Maelekezo yako uliokuwa unayatoa kwa ajili ya hizi halmashauri zetu zitenge fedha.
Mapato hazina mapato ya kutenga fedha kumaliza haya maboma. Ni kwamba lazima serikali isaidie mpango huu wa haya maboma. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swala jingine tulilonalo sisi kule ni swala la vyuo hivi vya vyuo vya VETA pamoja na vyuo vilivyoko kule vya maendeleo ya jamii. Hivi vyuo naombeni vitumike vizuri, kwa sababu huu uwekezaji uliotumika hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hii miaka 6 tumewekeza trilioni 1 na milioni 650. Kila mwezi tunawekeza katika elimu bilioni 23. Sasa hizi bilioni 23 kwa miaka yote hii mpaka sasa hivi, leo ni miezi 72, sawa na trilioni 1 na milioni 600. Alafu baadaye wao wanafunzi wakishindwa kufaulu wanarudi nyumbani. Tunaomba ushauri wangu, huko darasa la 7 wakishindwa kufaulu waadresiwe moja kwa moja kwenda kwenye hivi vyuo vya maendeleo ya kijamii pamoja na vyuo vya VETA.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Naomba.